Blackchair. Oktoba 5 ya mwaka 2018 tunapokutana tena hapa katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Ijumaa kama hii ya leo, lakini vile vile siku za Jumanne mara mbili kwa wiki. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida, kipindi hiki kinakuletea mkusanyiko wa matukio makubwa ya kiburudani ambayo yametokea hapa nchini na sometimes navuka nje ya boda. Kwa udhamini mkubwa kabisa DCB Commercial Bank, namba ya maajabu nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Hii itakuwezesha kufungua akaunti yako ya benki ya DCBDigital kwa kutumia simu yako ya mkononi. Rahisi kabisa, na nitakueleza leo namna ambavyo unaweza kujitumia pesa katika akaunti yako ya DCBDigital kutoka katika mitandao ya simu, katika mobile money ambayo ni M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na zingine. Easy kabisa. Lakini vile vile Mikono Speakers International wanakuletea training ratiba ya mwaka huu ya mwezi huu Oktoba nitakusomea, lakini vile vile ninaye mkurugenzi mtendaji wa Mikono Speakers ambaye atatueleza kwa undani kidogo kidogo katika kipindi hiki cha The Blackchair, kozi zilivyo katika mwezi huu Oktoba. Tuingie katika story. Alikiba ametrend sana wiki hii, na hii ni baada ya kuwa ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Hela, lakini baada ya muda mfupi ni video ambayo aliweka katika akaunti yake ya YouTube ikawa imepotea na ikabainika kwamba imefutwa katika channel hiyo. Nimejaribu kusearch pia, naona bado haipatikani. Nadhani labda uniambie wewe kama umeiona, lakini mimi nimeiangalia sijaipata. Sababu haijulikani kwa nini, lakini mashabiki wake wameonyeshwa kutopenda, kutoridhishwa na ubora wa ngoma yake, au sio? Watu wamemtaka kwamba huu ni muda ambao anatakiwa atoe vigongo zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Ali na wengine ambao wanapenda mziki wanasema wanamdai Alikiba. Lakini hicho sio pekee ambacho ana trend. Ali anatambulisha rasmi sasa hivi lebo yake ya Kings Music Records. So ni kina nani ambao wapo katika lebo hii? Kwa muda mrefu tulikuwa tunafahamu kwamba Kings Music Records ilikuwa ina wasanii wawili, Alikiba pamoja na Abdu Kiba. Lakini katika wiki hii Ali ametambulisha wasanii wengine watatu wa lebo hii. Mmoja anajulikana ambaye amewahi kufanya vizuri sana, anaitwa Kili. Kili ni kijana ambaye amewahi kufanya vizuri sana hapo nyuma, na kabla ya hapa alikuwa Al Jazeera Entertainment. Na wimbo wake wa hivi karibuni unaitwa Nikwambie. Kwa hiyo huyu naye vile vile ametambulishwa, kama unavyoona katika hii picha, ametambulishwa miongoni mwa wasanii waliosainishwa katika lebo hii ya Alikiba ya Kings Music Records. Mwingine anaitwa K2GA. Sijui kama ndo nasomeka hivyo. Nadhani ukishaanza kutambulishwa utajua majina yao yanatamkwa vipi, hasa la huyu ambao linaandikwa kwa jina la K2GA, sijui ni K2GA ama ni nini, lakini huyu ni msanii mwingine ambaye anapatikana vile vile katika lebo hii. Wa mwisho anaitwa Rashid ama Chidi Bingo. Huyu ni msanii mwingine ambaye amesainishwa katika lebo ya Ali iitwayo Kings Music Records. Nimeona sasa hivi kupitia akaunti za wote akiwemo Ali wamekuwa wakiposti picha wakiwa pamoja. Pengine kuna kitu kinakuja kati ya hawa, wimbo wa pamoja ama wimbo wa moja moja ama kutambulisha wasanii hawa ambao wamesainishwa rasmi katika lebo hii. Hii inaongeza idadi ya record labels ambazo ni strong, kwa sababu ukiangalia Ali, Abdu Kiba na sasa hivi ameongeza vijana hawa watatu, tayari inakuwa lebo ambayo itakuwa na nguvu zaidi kupambana na lebo zingine ambazo kiukweli bado ni chache. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu kubwa sana kuweza kujua yapi yaliyomo katika kile ambacho ametuandalia Kings Music Records. Bila shaka kwa hiki ambacho nakiona wakiweka picha zao wakiwa pamoja, pengine kuna jambo kubwa sana wanakuja kulileta hawa wazee wa Kings Music Records. Diamond Platnumz anaendelea kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ni weekend nzima. Tarehe 2 Oktoba ndio siku aliyozaliwa, lakini mwendelezo wa sherehe unaendelea. Na leo siku ya Ijumaa ana kitu ambacho amekiandaa, anakiita Thank You Tandale. So katika hiyo Thank You Tandale anakwenda katika eneo alilozaliwa Tandale, alikokulia, huko ambako ndo roots zake, na huko atatoa misaada mingi sana, watu watanufaika, kina mama, vijana na watu wengine. So hiki ndicho ambacho atakitoa. Kwanza kabisa atawapatia wakazi 1000 bima ya afya ya kuweza kutibiwa mwaka mzima bure.
Pia atawapatia kina mama 100 mitaji ya 100,000 hadi 200,000, kuwapatia vile vile pikipiki au bodaboda 20 vijana 20 wa Tandale ili nao kuweza kuanza safari ya kujiajiri. Lakini pia akasema ni kukarabati shule za msingi zilizopo Tandale pamoja na kuweka matanki yatakayosaidia kuhifadhi maji ili hata ikitokea yakikatika wanafunzi na walimu waweze kupata huduma muda mwafaka kupitia tanki hifadhi. Kwa hiyo kutakuwepo na shughuli hiyo kuanzia saa 7 mchana hadi saa 12 jioni Tandale huko. Mastaa mbalimbali pia wataalikwa kujumuika pamoja na Diamond Platnumz pamoja na viongozi mbalimbali, amesema watajumuika vile vile. Hii kwa hiyo siku imeitwa Thank You Tandale ama Asante Tandale, ni katika kurudisha kwa jamii ambayo imemkuza kutokana na mafanikio ambayo ameyapata. Mafanikio mengi, ana record label, ana yeye mwenyewe amefanikiwa, ana radio, ana TV station sasa hivi, yani amefanikiwa sana. Kwa hiyo ni namna ya kurudisha pia katika jamii. So pamoja na kwamba atatoa hiyo misaada, party litaendelea. Nitakueleza kitakachofuata baada ya hii, baada ya kukueleza hiki kuhusiana na DCB Commercial Bank ambao ni wadhamini wa show hii ya The Blackchair. Kuna watu wamekuwa wakiuliza, tukipata DM nyingi sana, hivi unawezaje kuweka pesa katika akaunti ya kibubu kama hauna pesa katika main account? Kwa sababu ukiingia ukiandika nyota 150 nyota 85 alama ya reli, kama umekwisha jisajili itakwambia uweke digits 4 ambazo ndo password, halafu utakutana na menu ambayo ina vitu vingi, FDR, inquiries, transfer, kuuliza salio na vitu vingine. Sasa kuna ile sehemu ya kuweka pesa katika kibubu chako. Sasa unafanyaje kama hauna pesa katika akaunti main? Ni simple kabisa. Kama ambavyo unaweza kutuma pesa kutoka katika akaunti yako ya DCB Digital kwenda katika mitandao ya simu, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kwingine, ndivyo hivyo hivyo kutoka katika hiyo mitandao unaweza ukajitumia pesa katika akaunti yako ya DCB Digital. Ni rahisi kabisa. Katika mitandao yote kuna sehemu ya kutuma pesa kutoka katika akaunti hiyo ya mobile money, kutoka Airtel Money, M-Pesa pamoja na Tigo Pesa. Kila moja ina utofauti wake wa kutuma kutoka katika hiyo kwenda akaunti ya benki. Kwa hiyo utakutana na mlolongo wa benki nyingi sana ikiwemo pia DCB. Mwanzoni unaweza usione, unaenda katika hatua nyingine utakutana na DCB Bank. Hapo utatuma pesa. Katika hiyo stage utatakiwa kuweka nambari ya akaunti. Sasa kwa DCB Digital, simu yako ya mkononi uliosajilia katika kupata hiyo DCB Digital account ndio ambayo utaiweka pale. Weka namba yako ya simu. Hiyo namba yako ya simu ndio akaunti yako ya benki ya DCB Digital. Ukiandika hivyo ukaweka kiasi ambacho unataka kujitumia, labda unataka kutuma 10,000, 20,000, 30,000, laki. Ukishatuma hapo moja kwa moja katika akaunti yako ya DCB utapata notification message kwamba umetumiwa pesa kutoka namba fulani kuingia katika akaunti yako ya DCB Digital. Basi hapo ndipo ambapo utakuwa umejiongezea salio katika DCB account ambayo ni digital, kuweza sasa kuwa na uwezo wa kufungua kibubu chako kama unataka kuanza na 5,000, 1,000, 10,000, 20,000, kila kutokana na uwezo wako, na unaendelea kukijaza kibubu hivyo. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, usio na wasiwasi, kutoa na kupokea na kutuma pesa kupitia DCB Digital ni rahisi kabisa. Unaweza kutuma katika akaunti nyingine, lakini vile vile kutuma katika mitandao ya simu. Very easy. Nyota 150 nyota 85 alama ya reli ndio namba ya miujiza. Lakini vile vile Mikono Speakers International ndio wadhamini wengine ambao tuko nao pamoja katika The Blackchair. Nina mengi mazuri kuhusiana na wao baada ya kumaliza hii niliyokuahidi kwamba Diamond Platnumz anaendelea na hiyo party. Sasa Jumapili ana nyingine. Hii naona ni kubwa kuliko zote. Hii inaitwa Platnumz All White Yacht Party, ambapo kushiriki unatakiwa kulipa $500 ambayo ni kama shilingi 1,100,000. Ni kama 1,100,000 kwa tiketi moja, ambapo utapata chakula pamoja na vinywaji, na kuna tiketi 30 peke yake. Kwa hiyo utajumuika na Diamond Platnumz kama una pesa yako hiyo, Jumapili tarehe 7 mwezi wa 10 katika hiyo inayoitwa Platnumz All White Yacht Party. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Nimekueleza kwamba baada ya hapa nitakueleza kuhusiana na training ambazo Mikono Speakers wanazifanya. So Hizo ni training ambazo kuna ratiba ambayo leo nitakupa na nitakuwa nikiendelea kukupa ya kile ambacho kitafundishwa katika mwezi huu wa 10. Lakini kwanza kabla ya hapo, huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wa Mikono Speakers International Bwana Deogratias Kilawe akielezea utangulizi wa hayo mafunzo, hizo training zina faida gani na zikoje.
Naitwa Mr. Deogratias Kilawe. Mimi natoka kampuni ya Mikono Speakers International, ambao katika kampuni ya Mikono Speakers sisi tuna department ya Mikono Trainings, ambao Mikono Training sisi ni tumebobea zaidi kwenye upande wa in-house training na zile calendar training. Calendar training ni zile training ambazo zinafuata kalenda yetu, ambayo kwa mwaka mzima tunakuwa na training kadhaa na kila mwezi tunakuwa na training kadhaa na zinafanyika kwenye training academy yetu ambayo ipo Dar es Salaam na pia na training academy yetu ambayo ipo pale Johannesburg, South Africa. Na kwa nini watu wengi wamekuwa wanapenda sana Mikono Speakers Trainings? Mikono Speakers Trainings ni kampuni pekee katika upande wa Afrika ambao kwamba training zetu sisi zina kitu tunasema kwamba live case studies. Makampuni mengi karibia yote duniani anafanya zile case studies za kusimulia ambazo ni hadithi ambazo kwamba mtu labda amechukua labda story fulani kutoka nchi fulani na ndo anaifanya inakuwa ni case studies. Lakini kwa sisi Mikono Speakers, Mikono Training, kwamba sisi tumerahisisha hilo kwamba training zetu zote sisi Mikono Training zinakuwa ni zile ambazo zipo live, tunasema zile case study ambazo zipo moja kwa moja, live case studies ambazo mtu ambaye amefanya ile tukio anakuwepo pale. Mfano kama tukifanya training ya sales, mambo ya B2B sales, tunakuwa na watu ambao wameclose biashara ambazo ni kubwa za B2B ambazo at the end of the day yule mtu anajua kushare a success story yake ya namna ambavyo alivyo close na namna ambavyo alivyoenda process nzima, ili wale participant wa training wanakuwa wanafika wakati wanajiona kwamba wow, kumbe inakuwa ni hivi. Kwa hiyo inakuwa inamrahisishia kwamba mtu kwamba kumtransform moja kwa moja kuliko ile case study zile ambazo za mtu anasoma story au anahadisia story labda iliyotokea nchi fulani, iliyotokea eneo fulani. Kwa hiyo at the end of the day inakuwa haina uhalisia sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapenda sana Mikono training program kwa sababu ya tuna hiyo moja kwamba live case studies.
So hapa ni kutajie kozi mbili kwanza ambazo zitafundishwa. Moja wapo inaitwa PA Life World Conference 2018 na nyingine inaitwa Public Speaking C Level Public Speaking Skills Course. Huja hapa tena Kilawe akizielezea hizo kozi mbili pamoja na gharama yake na siku ambayo zitafanyika.
Mikono Speaker mwezi wa 10 kwamba tutakuwa na training nyingi sana ambayo tutakuwa tunazifanya hapa Dar es Salaam, na training zenyewe ni kwamba tutakuwa tunafanya Dar es Salaam na Johannesburg. Kwa hapa Dar es Salaam tutakuwa na training ya PA Life World Sales Conference ambayo ni mkutano wa PAs. PAs ni wale personal assistant ambao personal executive, wale executive assistant au labda sema personal assistant wa ma CEOs mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano wa kidunia ambao utafanyika hapa Tanzania na fee yake ni $400 kwa participant mmoja, na hii ni open for everyone. Lakini pia tutakuwa na mwezi wa 10, hiyo ni tarehe 23 na tarehe 22 na tarehe 23 itafanyika Dar es Salaam. Lakini mwezi wa 10 huo tarehe 24 hadi tarehe 26 tutakuwa na public speaking ambayo ni C level executive public speaking course ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam, ambapo kwamba itahudhuriwa na ma CEOs peke yake au directors wa makampuni peke yake au investors peke yake. Hii ni exclusive kwa ajili ya CEOs au directors wa makampuni, sio kwa kila mtu.
Kama unataka kujiandikisha, jiandikishe sasa kwa namba hiyo ambayo unaiona katika skrini yako pamoja na email hiyo ili kuweza kuuliza. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa wa Mikono Speakers International pamoja na DCB Commercial Bank. Tunarejea tena na sasa hivi tunakwenda nchini Kenya. Otile Brown na Vera Sidika inaonekana kama vile penzi limerejea tena. Unakumbuka walivyoandika barua zao ndefu kuelezea breakup yao. Alianza Vera akielezea sababu zake, lakini vile vile Otile naye akaja akazungumza ya kwake. Na hivi juzi ilikuwa ni birthday 30 September, birthday ya Vera Sidika, na Otile Brown akawa amemtakia birthday njema kwa kuandikia maneno matamu kabisa, anasema you are such a beautiful person, lively and kind. I do miss you sometimes. Happy birthday ma. More life, more blessings, katoto ka cutie. Sasa hapo watu tukaanza kujiuliza, pamoja na kutupiana maneno yote yale, sasa hivi wameanza kuandikiana maneno matamu haya. So guess what? Siku ya Alhamisi Otile Brown aliposti picha akiwa pamoja na Vera Sidika. They are all happy, wanafurahi. Jamaa amekaa katika kiti chake na Vera yuko mbele hapo akifurahi kweli kweli. Na Otile Brown ameandika katika picha hiyo tu akisema kwamba mine, kwamba wa kwangu. So hiyo inamaanisha kwamba Vera Sidika pamoja na Otile Brown wamerejea tena. Hii ni couple ambayo baada ya kuvunjika watu wengi walisikitika sana, kwa sababu walikuwa wameitabiria makubwa. Walikuwa wanaanza kuitabiria kwamba hii inaweza kuwa ni power couple kwa East Africa kama ambavyo ilivyo kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwamba itafika stage watapata watoto pia. Kwa hiyo they are back, bila shaka tuone kitakachoendelea ni kipi. Tumalizie na habari njema kwa mashabiki wa Lulu Michael. Hii hapa ni taarifa kutoka kwa Chris Favors.
Mwigizaji wa filamu nchini Elizabeth Michael aka Lulu anatarajia kumaliza kifungo chake cha nje Novemba 12 mwaka huu. Star huyo alibadilishiwa kifungo chake kutokana na msamaha wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenye maadhimisho ya siku ya Muungano Aprili 26. Alitoka gerezani Mei 14 na kuanza kutumikia kifungo cha nje baada ya kukaa gerezani takribani nusu mwaka. Lulu alihukumiwa kifungo cha miaka 2 Novemba 13 mwaka jana baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia marehemu Steven Kanumba. Mkuu wa Probation na Huduma za Jamii Charles Nzase ameambia Mwananchi Digital kuwa Lulu ameonyesha nidhamu ya hali ya juu katika kutumikia kifungo chake cha nje na hajawahi kukosa kufanya kazi aliyopangiwa. Mwishoni mwa wiki Lulu alivalishwa pete ya uchumba na mwenyekiti mtendaji wa EFM na ATV Majay ambaye amekuwa na uhusiano naye wa muda mrefu sasa. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ndoa yao itafungwa mwaka huu.
Asante sana DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International ambao wanakiwezesha kiti cheusi kukufikia kwa ubora kabisa. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tukutane tena Jumanne katika The Blackchair ili kuweza kujua yote yaliyojiri hapa nyumbani, na sometimes navuka boda kama hivyo ambavyo umesikia. Kwa heri.